Mtazamaji wa Star TV, leo hii safari yangu imenipeleka mpaka Nyamuhongoro jijini Mwanza, hapa maeneo ya Igoma. Lengo nini liloleta hapa kubwa ni ndani ya 18 kuja kuzungumza na wadai wa soka, lakini leo tumetoka ndani ya studio na hatimaye tupo mtaani leo tukizungumza mengi zaidi ya kimichezo. Hapa panaitwa Taiwan Hotel, ndio tumeketi hapa tayari kwa shughuli moja kuzungumza kabumbu michezo, lakini leo nipo na daktari ambaye yeye amedumu na vilabu kadha wa kadha akizungumzia afya za wachezaji. Ni nani kutoka wapi? Salia hapo ulipo mtazamaji wangu, nikwambie tu wewe ambaye unatizama muda huu kupitia Star TV, nikwambie jambo jema la kufanya hivi sasa. Chukua namba yetu ambayo iko chini ya runinga hapo, tupigie na sisi tufike kwako. Mwenye biashara yake yoyote ile, tutafika kufanya kipindi kwako na kuzungumza kama hivi tunavyofanya na mgeni wetu moja kwa moja. Tunamtoa ndani ya nyumba ya Star TV na kumleta mtaani, ambapo leo hii tupo Nyamuhongoro Taiwan Hotel. Mimi pasi na shaka twende tukaungane na mgeni wangu tumfahamu ni nani kutoka wapi, yu hapa pembeni yangu. Naam, tumfahamu kwa majina alafu tuzungumze mengi kweli kweli. Karibu dokta, tukufahamu kwa majina kwanza.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Dr. Dishon Chacha bwana. Majina rahisi tu. Yeah.
Dr. Dishon Chacha.
Naam.
Mara kadha wa kadha tunakutana mimi na wewe tunazungumza masuala ya michezo, lakini leo kuna kubwa zaidi ambalo limenileta kwako kuzungumza na wewe, nalo si lingine bali ni afya za wachezaji kipindi hichi ambacho tunajua ligi ya Tanzania inaenda kufika ukomo, lakini bado tumeona ligi ya Championship nayo inaenda kufika ukomo. Habari kubwa hivi sasa ni kombe la dunia. Tumeona kinachoendelea huko mpaka timu zetu za Afrika zipo zinashiriki kule. Vipi mtazamo wako ulivyo mpaka hivi sasa kwenye afya za wachezaji kwenye tuanzie na kwenye kombe la dunia?
Mimi kwa kifupi niseme tu kombe la dunia hatuwezi kulilinganisha na ligi zetu za Tanzania.
Ndio.
Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, vilabu vinavyoshiriki ligi ya kombe la dunia ni vilabu ambavyo ni vilabu vya kimataifa niseme. Lakini pia nimesema huwezi kulinganisha kwa sababu wenzetu wameadvance kwa mambo mengi. Wenzetu kule wana madaktari furu. Huwezi kukuta daktari mmoja kwenye klabu kubwa au wawili, wako zaidi ya watano na wanashirikiana na wanafanya kazi vizuri. Niseme tu kwa kifupi kwamba kombe la dunia unapoona timu inashiriki, maana yake wanakuwa wamewajenga wachezaji katika afya ya kutosha. Sio tu afya ya mwili, utimamu wa viungo, fitness kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo ninaweza nikasema vilabu hivi vimeadvance kwa mambo mengi, hasa kwenye swala la tiba ya wachezaji.
Okay. Dokta anajaribu kutupitisha kwenye uhalisia na sisi ndio haswa tulichokuwa tunakihitaji hapa kukipata katika utimamu wa wachezaji, na yeye jicho lake limeona nini, ametueleza kiundani kidogo hapa, lakini bado narejea kwake. Kuna wakati tunaona michuano kama hii yenye naweza kusema yenye fatiki kubwa kweli kweli, wachezaji wanapoteza uhai wao wakiwa viwanjani, wengine wanapata majeraha ya kudumu, wengine unakuta yani hivyo wanapata na mishtuko ya mwili mpaka wanashindwa kuendelea na michezo, penginepo wanakuwa hawajaandaliwa vya kutosha, kwa sababu timu za kutana mara moja tu wanaitwa kwenye timu ya taifa, wanaenda kwenye michuano mikubwa kama hii.
Aha, kwanza nataka nikukumbushe jambo moja kwamba unapoona wachezaji wanakwenda kwenye mashindano makubwa, sio kwamba ndo wanakwenda kupata huduma kule kwenye mashindano makubwa.
Ndio.
Kuanzia huku chini kwenye vilabu vya chini wanakuwa wanapata huduma za kimatibabu kama kawaida.
Okay.
Isipokuwa sasa kipindi hiki huwezi kulinganisha na miaka 5 au 10 ya nyuma.
Ndio.
Hapo katikati miaka 5 mpaka 10 ya nyuma utaona wachezaji wengi sana walikuwa wanapata shida uwanjani. Wengi walikuwa wanapoteza uhai uwanjani.
Ndio.
Wengine walikuwa wanapoteza uhai mahospitalini baada ya kutoka uwanjani. Kwa nini? Na kwa sasa hivi huwezi kuona hii inajitokeza, ingawa nafikiri kama sikosei mechi ya jana ujuzi kuna mchezaji mmoja amepata fracture, amepata mvunjiko akiwa uwanjani. Hilo tutalizungumza baadaye. Lakini kikubwa zaidi nataka kusema tumeadvance sana. Vilabu vimeadvance kwenye swala la tiba ya wachezaji. Kwa hiyo utaona sasa hivi matukio ni machache sana ya kuvunjika, kufia uwanjani, matukio yamekuwa machache kwa sababu tumeadvance. Leo hii madaktari wamekuwa wengi, tena madaktari wenye ueledi mkubwa sana wa kimatibabu kwenye tiba ya wanamichezo.
Okay.
Mtazamaji, bado tuko hapa tunazungumza na Dr. Dishon Chacha. Yeye ni daktari ambaye anadumu sana na wachezaji, na kama nilivyokufahamisha, leo tumetoka ndani ya studio za Star TV na hatimaye tupo ndani ya hoteli hii ya Taiwani maeneo ya Nyamuhongoro, ndipo tumekita kambi muda huu. Balozi wako nikiwa na tabasamu kubwa hapa, lakini mambo yakiwa yanaenda vizuri. Bado tunapata elimu ya kutosha kutoka kwake Dishon Chacha. Nini ambacho anachotueleza? Swali langu lingine la msingi kwake ni vyakula gani ambavyo wachezaji huwa mnawashauri watumie hususan wanapoelekea kwenye michuano mikubwa kama hii ya kombe la dunia, lakini pia michuano ya vilabu ile mikubwa.
Vyakula vinaeleweka. Tuna wachezaji wanatakiwa kupata vyakula vyenye wanga, vyakula vya kuwatia nguvu ya kutosha. Vyakula vyenye wanga vinaeleweka, lakini pia wanahitaji kupata matunda ya kutosha kwa ajili ya kufanya neutralization ya chakula, ule mmeng'enyo wa nini wa chakula.
Matunda
Kwa hiyo ni muhimu sana mchezaji akapata matunda at least sahani moja mpaka mbili kwa siku.
Matunda sahani moja?
Matunda sahani moja mpaka mbili. Sasa ninaposema sahani usije ukachukulia ile nini sinia, sahani ya kawaida.
Sahani ya kawaida.
Sahani moja mpaka sahani mbili.
Na matunda aina gani hayo?
Inategemea na matunda yanayopatikana wakati huo kwenye eneo hilo sasa.
Hata akiwa mchanganyiko.
Lakini ya mchanganyiko anaweza kapata parachichi, akapata watermelon wanaita nini, tikiti maji, akapata matango kidogo, kama machungwa yapo kidogo anaweza kapata.
Yeah.
Sasa itategemea na wakati huo na matunda gani yanapatikana. Kwa matunda ni muhimu sana kwa sababu yanasaidia mmeng'enyo wa chakula. Maana mchezaji hatakiwi kula chakula kigumu. Mawangawanga ni machakula magumu. Kwa hiyo hatakiwi kula chakula kigumu alafu kikakaa muda mrefu akijafanywa mmeng'enyo tumboni. Kwa hivyo anapopata matunda, yale matunda yanasaidia kurahisisha mmeng'enyo wa chakula.
Na dokta amezungumzia matunda. Sasa sijafahamu matunda yaliyosindikwa au niseme yaliyosagwa kama hivi ambayo wana Taiwan wamenipatia hapa. Ama sijui matunda ya aina gani. Tutapata somo vizuri hapa na glasi nzuri ya matunda yaliyosagwa, niseme hivyo. Dokta, ni matunda ya kusagwa kama hivi tunavyoshuhudia ama ni matunda yale yenyewe ya kukata vipande ukala mwenyewe kwa meno yako?
Mimi niseme tu matunda ni matunda. Tunapozungumzia matunda inategemea yameandaliwa kwa namna gani. Kwa mfano jinsi ilivyoandaliwa hii, nafikiri ni kwa sababu tuko kwenye hoteli ambayo ni professional hoteli, ndio maana imeandaliwa hivi, lakini hii pia ni matunda vile vile. Kwa hiyo kwenye mazingira tunakotokea au wachezaji wanakotokea, inawezekana kusiwe na maandalizi ya namna hii. Wakatengenezewa matunda kwa maana ya kukata kidogo kidogo kwenye plate. Matunda ninayozungumzia ndio hayo. Naam.
Matunda ni muhimu, dokta anatuthibitishia hivyo. Kuna wengine hapa, ndugu yangu Jovi Mochela, kila chakula pale anakula ugali wa Kisukuma ule unaitwa nini ule ugali wa udaga na fulu sijui, akimaliza ndio amemaliza, hagusi tena tunda, anaondoka. Kesho anaingia uwanjani anasema mimi ni maestro bwana, alafu maestro wenyewe unakutana na kitu kama hicho. Asante sana kwa elimu hiyo dokta, tunashukuru sana, lakini bado tutasalia na wewe ili tupate kufahamu zaidi na zaidi. Ligi tunaenda inaelekea ukingoni na matukio yamekuwa mengi ya wachezaji. Kuna timu hapa mpaka msimu unamalizika, kuna baadhi ya wachezaji wao hawatotumika tena, na wengine ukitazama ndio hivyo wapo uwanjani lakini wanacheza wakiwa na bandeji nyingi wamefunga miguuni mwao. Penginepo hii inapelekea kitengo cha madaktari kuumiza vichwa sana kwa kipindi kama hichi ambapo ligi inaenda kumalizika.
Labda tu nikwambie dakika za mwisho tunakoelekea kumaliza ligi migongano inakuwa mingi, na migongano inakuwa mingi kwa sababu ya tough game inayokuwepo. Kila mmoja anajitahidi awe kwenye position fulani. Timu hii inataka itoke kwenye position fulani kwenda kwenye position fulani. Ukiangalia unaona kabisa mechi zilizosalia ni chache, labda mbili, tatu, nne. Kwa hiyo watu wanacheza kwa kutumia nguvu, inakuwa ni tough game kati ya timu inayokutana naye, kati ya huyu na yule, tough game. Kwa hiyo hapa lazima migongano inakuwepo. Nafikiri siku za nyuma tumekuwa tukizungumzia swala la migongano na maswali yalikuwa kwamba kwa nini wanagongana. Nimekuwa nikisema kugongana inakuja automatic. Huwezi kutarajia au huwezi kufanya makusudi kwenda kumgonga mwenzako, ingawa matukio hayo huwa yanatokea pia ya kufanya makusudi, kwa maana ya kupunguza kasi ya mchezaji fulani. Lakini kwa hali ya sasa hivi huku tunakoelekea kumaliza ligi, migongano inakuwa mingi kwa sababu wachezaji wanacheza kwa nguvu.
Aidha kujinusuru au kutafuta position fulani. Yeah. Kwa hiyo kazi tulionayo madaktari, kwa kweli tuna kazi ngumu kwa sababu karibu nusu ya wachezaji wote wanakuwa na majeraha kutokana na tough game iliyoko mbele yako.
Mara nyingi sana wajamaa kuzungumza ni kwa uchache kweli kweli, lakini leo tumembananisha hapa kwa ajili ya kupata elimu ya afya kwa wachezaji. Mara nyingi sana huwa hawazungumzi zungumzi, lakini bado na maswali mengi kwake Dr. Dishon Chacha, yeye atueleze juu ya afya ya wachezaji na kubwa zaidi nasalia kwake. Dr. Chacha, kuna utaratibu wote penginepo kuwapo na hospitali maalum kwa ajili ya wachezaji? Yaani mchezaji amepata injury anaenda kwenye kituo cha kinachotibu tu wachezaji peke yake, sio kama tunavyoona ambulance iko uwanjani, mchezaji akiumia mnamkimbiza moja kwa moja, mfano Bugando au Sekou Toure.
Pale hospitali, pale uwanjani ile ni huduma ya kwanza.
Ndio.
Maumivu ya kawaida tunashughulika nayo pale pale uwanjani. Kama mchezaji anaweza kuendelea na mchezo, anaendelea na mchezo. Lakini huduma inayofuata baada ya uwanjani ni huduma kubwa kidogo ambayo pengine mchezaji anahitaji huduma ya zaidi ya masaa 2 hadi 3, aidha kupumzika au pengine huduma kubwa zaidi. Amechanika au amevunjika au ameteguka, huyu lazima aende kwenye hospitali kubwa zaidi. Sasa itategemea. Hospitali nyingi tunazitumia kwenye mikoa yetu ni hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za rufaa, inategemea. Lakini specifically hakuna, hasa kwa mikoa hii ya kanda ya Ziwa, maana tuko kanda ya Ziwa.
Ndio.
Hatuna hospitali ambayo ipo kwa ajili ya matibabu ya wachezaji tu. Nikisema utasema najifagilia.
Ndio.
Lakini niseme tu, isipokuwa kwangu mimi nimeanzisha kituo rasmi cha kutoa huduma kwa wachezaji.
Surprise kwangu, sikuwa sifahamu hiyo kama una kituo cha afya kwa wachezaji.
Wewe sasa uko mbali na mimi, tunakutana kwenye mahojiano kama hivi.
Ndio.
Hiyo ndo nakupa habari.
Kipo wapi?
Kipo ni wilaya ya Magu, eneo la Kisesa. Ni jirani sana na mjini.
Okay.
Kisesa inapakana na Nyamhongolo na Nyamagana. Kwa hiyo ni jirani. Tunasema wilaya ya Magu kwa sababu Kisesa iko Wilaya ya Magu, lakini ni jirani kabisa na mjini.
Magu. Kwa hiyo pale unatibu mtu akivunjika, akichanika, kila kitu.
Yes, Kila kitu ambacho kimetokana na mchezo.
Wachezaji wa aina gani unawapokea pale wenye majeraha aina gani ambao unawapokea sana sana pale kwenye kituo chako?
Tunapokea majeraha ya miteguko na mivunjiko.
Vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Tufafanulie kidogo.
Kuteguka ni kiungo kutoka eneo moja kusogea eneo jingine, au kutoka eneo moja kusogea pembeni kidogo.
Okay.
Hii ni kuteguka, yani kutoka kwenye joint.
Okay.
Na joint ndio inayoteguka. Kuvunjika ni mfupa kama mfupa.
Okay.
Kwa hiyo tunatibu mifupa ya kuvunjika, lakini tunatibu na majeraha ambayo yamesababishwa na mteguko.
Okay.
Yani kuteguka.
Dokta, kuna changamoto moja nimeshawahi kukutana nayo. Mtu anakwambia haendi hospitali, anaenda kutibiwa kwa tuita wataalamu wa tiba asili, sijui hawa, kwamba anaunga mfupa kwa haraka kulikoni kutumia matabibu nyinyi, madaktari nyinyi ambao ndio wenye professional wenu moja kwa moja. Hebu tupatie elimu hapa. Ni kweli wale jamaa wanaunga mifupa kwa haraka ama ni maneno tu ya watu tuliozoea kuyasikia?
Wanasema Waswahili wanasema heshimu taaluma ya mwenzio.
Ndio.
Mimi siwezi kuisemea sana taaluma ya tiba asili kwa kuwa mimi nimesoma taaluma ya kitaaluma, ya kitabibu.
Sawa sawa.
Ambayo ni tofauti kidogo na, ingawa sisi sote wao wanaunga mifupa na sisi tunaunga mifupa.
Ndio.
Sasa wao sijui wana teknolojia yao wanayoitumia wao kuunga mifupa, lakini na sisi tunaunga mifupa. Sasa sijui, ingawa huwa ninasikia wengi wanakimbilia huko wanakwenda kutibiwa, lakini ninachokiona hapa, unapokwenda kwa mfano umevunjika mfupa ukaenda kutibiwa kwenye tiba asili, kwanza healing process inachelewa.
Okay.
Yaani kuunga kwa mfupa kunachelewa. Lakini pili, unaweza ukazalisha na vitu vingine. Kwa mfano ukapata maambukizi ambayo ungetibiwa hospitalini kule usingeyapata.
Ndio.
Siamini kwamba kule kwenye tiba asili wanakuwa wako sterile. Yaani wanakuwa vifaa vyao vimechemshwa, mazingira wanayofanyia kazi yako salama. Siamini kitu hicho. Na wengi wa tiba asili Wako vijijini kabisa. Sasa vijijini kule ku maintain usafi na nini na nini kidogo. Anyway, sitaki kulizungumza sana, lakini umeniuliza swali la kizushi kidogo, nataka kunigombanisha na watu wa tiba asili. Mimi nasema hivi, sisi tunatibu na wao wanatibu.
Ulishawahi kukutana na changamoto kama hiyo, mchezaji umemtibu lakini anakuambia bado dokta, naomba uniandikie niruhusu niondoke nikatafute matibabu pengine? Pengine ulishawahi kukutana nayo katika career yako ya kazi ya udaktari?
Changamoto hizi zipo na tunakutana nazo na kila leo zipo. Na nataka nikuambie hasa wachezaji wa Tanzania wengi wanaishi kwa imani. Wanaamini pengine hakupata maumivu yale au kupata mvunjiko au hakushtuliwa au hakugongwa kwa makusudi. Yani kwa bahati mbaya wanaamini kabisa kuna kitu kimefanyika ili kumtoa kwenye reli. Yeah.
Na naamini hawezi kucheza hapo.
Lazima akimbie kwa bibi au kwa babu. Ndio huko nakosemea kwenye tiba asili. Kwa hiyo huku sisi tunatibu maumivu ya kawaida, akipungua pungua kidogo, akiona amechelewa kidogo kupata nafuu, anakimbia. Atakwambia bwana mimi ngoja nikimbie nyumbani nikapumzike kidogo. Akitoka huko sasa, ukimfuatilia unakuta chale za kutosha mguuni. Sasa unajiuliza hii huyu alienda kufanya nini? Ndio kilichompeleka kule. Lakini pamoja na kwenda huko akirudi bado tena anapata muda wa kutosha wa kukaa
bench kusubiria,
benchi kusubiria apate nafuu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo anakuwa amepoteza hapa muda mwingi sana amekwenda huko. Hili mimi nataka nilisemee na kuna wakati tutalisemea zaidi. Nafikiri tutatafuta kipindi maalum kwa ajili ya kuzungumzia hii. Wachezaji wetu bado wana imani potofu sana. Yeah, kabisa. Unamwangalia maumivu aliyopata ni ya kawaida kabisa, anatakiwa atibiwe tu apone. Lakini imani yake inamtuma yale majeraha kuyapata kwa njia ya kawaida. Kuna jambo limefanyika.
Dimoso
atakuwa amenifanyia
hivi ili mimi nisicheze, tuacheze namba moja.
Nisicheze, acheze yeye.
Afu Daktari Chacha amekaa pale ananiambia umepata injury ya kawaida.
Hakuelewi,
Tutolee mfano tu katika kombe la dunia, tunajikita hapo hapo kwenye kombe la dunia. Tumeshuhudia mchezaji wa Canada yule alikuwa anacheza na Qatar. Aligongwa kavunjika mfupa kabisa. Kwa hata kwenye picha zile za nani zinaonyesha kwamba amevunjika mfupa. Penginepo ingekuwa ndo kwetu hapa angesema kwamba ule mgusano ulikuwa wa vita, sio vya uwanjani.
Ya, mimi nataka niseme hivi, kitu kinaonekana kwa macho. Mvunjiko ni tofauti, kama nilivyosema, mvunjiko ni mvunjiko ambao unatofautiana kidogo na kuteguka. Kuteguka huwezi kuona mfupa.
Yes.
Lakini kuvunjika tunaita open fracture. Open fracture ni mvunjiko ambao mfupa wake lazima unaonekana juu.
Oh. Okay.
Sasa mfupa unaonekana juu lakini bado unasema wewe umerogwa. Alafu ukitoka pale unatoka pale unaenda kwenye tiba asili. Ndio hicho tunachokisema sasa. Tunapoteza muda mwingi na pengine unaweza usije kucheza vizuri hata kama utapona, kwa sababu mfupa ule hautaunga sawa sawa. Unaweza ukaunga umetwist kidogo au ukaunga umepinda kidogo. Kwa hiyo maumbile yanakuwa na deformity.
Okay.
Yanakuwa na eneo fulani limejitokeza ambalo sio eneo lake la awali. Kwa hiyo ndivyo tunavyoishi na maisha yanaendelea.
Kwa kawaida mfupa uliovunjika kwa mchezaji anatakiwa akae bench kwa muda gani ili kuhakikisha mguu ama mkono ama kiungo kile kilichovunjika, kama ulivyosema mfupa unaonekana, kirejee katika uhalisia wake wa mara ya kwanza?
Inachukua miezi 6 mpaka mwaka mmoja na miezi 6.
Na tukiwa bado tunaendelea kuzungumza hapa mengi na kupata elimu ya kutosha kutoka kwake daktari wetu ambaye leo hii ametufungulia segment yetu hii ndani ya 18 kutoka ndani ya studio na kuja nje. Lakini huyu jamaa bwana alikuwa anaonekana sana na baadhi ya klabu hapa nyumbani Tanzania. Sasa simuoni sasa hivi viwanjani nikienda CCM Kirumba, Nyamagana, uwanja Benjamin Mkapa, KMC Manungu kule Morogoro haonekani. Sasa atuambie tu amejificha wapi? Huenda ikawa bize wa kufungua kituo hicho cha kutibu hao wagonjwa ama hao wachezaji ama inakuwaje? Daktari, hebu tuambie bwana, umepotea sana mjini hapa. Uko wapi siku hizi?
Kwanza ninashukuru kwa swali lako zuri. Litaweka weledi mzuri kwa watu wengi ambao kwa kweli walikuwa wamezoea kuniona nikiwa na baadhi ya timu kama ulivyosema. Lakini si kwamba nimepotea, nipo. Isipokuwa nimekuwa busy sana na kituo changu.
Okay.
Nimekuwa ninapokuwa na timu yangu na naona kama Kuna vitu vingi ambavyo nilitakiwa kuvifanya sasa sivifanyi. Kwa hiyo kwa kufungua kituo changu sasa ninavifanya vingi, maana hata timu yangu sasa wanakuja. Nikisema timu yangu namaanisha timu ya Pamba.
Pamba Jiji.
Wanakuja na timu nyingine wanakuja na timu nyingine wanakuja. Kwa hiyo nakuwa na uwanda mkubwa wa kutoa huduma. Wakati ule nilipokuwa kwenye timu ya Pamba nilikuwa natoa huduma kwenye kaeneo kadogo tu ka timu ya Pamba tu. Lakini sasa nimepanuka, sasa ninahudumia timu mbalimbali wanakuja kupata huduma pale kituo.
Kwa hiyo ndio ukimya kumbe uliokuwepo.
Mi nipo wala sijawa mkimya. Unajua ile timu yetu, timu ya Pamba niliyokuwa nina hudumu kule, ile ni timu ya halmashauri ya jiji la Mwanza.
Okay.
Na kama unavyojua na mimi ni mtumishi wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo nimetoka tu kule kwenye timu naendelea kutoa huduma kwa Watanzania wanaokuja kupata huduma kwenye hospitali ya jiji ya Mwanza.
Bana, mimi ni kushukuru sana Dr. Dishon Chacha. Mkono wangu huu ninaokupatia ni ishara tosha kwamba umetufikisha sehemu ambayo tulikuwa tunahitaji sana.
Nakushukuru sana.
Na anaitwa Dr. Dishon Chacha ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa kutoka maeneo haya ya Nyamhongoro Taiwan Hotel leo hii kipindi cha Dimbani Live ndani ya 18 segment pendwa kweli kweli, leo ilikuwa inarukia hapa na tumezungumza mengi, na tuwashukuru sana uongozi mzima wa Taiwan Hotel chini ya mkubwa Steve ambao wametukaribisha hapa na sisi na kuketi hapa na kujimwaya mwaya taratibu hivi kuzungumza ya kwetu ya kimichezo. Juma lijalo utakuwa wapi? Salia hapo hapo ulipo, tutakutana mbele ya runinga yako, utaona wapi nipo, basi itakufahamisha moja kwa moja. Mimi itoshe kwa sasa, nimshukuru sana mwenzangu Jovin Mochela ambaye alikuwa nyuma ya kamera akifanya mambo yake kwa ukaribu kabisa, lakini crew nzima ya Dimbani Live ambayo ilikuwa inahakikisha hili jambo linakwenda vizuri, na hakika tumekwenda vizuri kweli kweli. Wacha tusalie hapa hapa, usibanduke pembeni mwa runinga yako. Tunaelekea katika dimba la kimataifa kwenda kutazama kimataifa kuna nini. Kuna mambo mengi kweli kweli tumeandaa katika dimba la kimataifa, lakini kwa sasa kutoka hapa Taiwan Hotel Nyamhongoro jijini Mwanza, langu jina naitwa Nasoro Dimoso Nasdi Boy from Morwani, balozi wako mkushi nambari moja, Peti ya Nzambe, mtoto wa Biti Koda. Salamu alaikum.